KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuwa the most expensive female artist kwa Tanzania, siwezi nikasema ndio kwa sababu sijui mikataba ya watu wengine. Mikataba ni very confidential. Leo mimi nitasaini mkataba wa dola 200,000, mtu mwingine atakuwa na show sitajua amesaini mkataba wa shilingi ngapi. Kwa hiyo kujudge kwamba mimi ni zaidi au mimi sio zaidi au mimi ni nani, siwezi kujua kutokana na mikataba ni confidential. Lakini what I know, ninalipwa enough kuendesha maisha yangu ninavyotaka.
Okay, swali la mwisho linatoka kwa Schneider kutoka East Africa Television pamoja na East Africa Radio.
Nandy, hongera sana kwa msimu wa 5 tunaondoka.
Asante.
Swali langu linasema The African Princess imesaini msanii mpya Pipi Jojo. Anafanya vizuri kwenye muziki. Matarajio yako ni nini kwa msanii huyu kwenye safari yake ya muziki na wewe kupata faida?
Pipi Jojo ni kizazi kipya kama mnavyomuona na anafanya vizuri sana, na leo jana usiku ameachia wimbo wake unaitwa Nakutaka na ndio huo ambao mnaosikia hapa. Lakini matarajio makubwa ya The African Princess Label, tayari tumeshasaini mikataba na distributors wakubwa, and I think baada ya miezi kama 4 mbele tutafungua kituo rasmi cha The African Princess Label Quarter ambayo itakuwa inapokea vijana wa kike tu kwa ajili ya kuwaendesha kimziki. Humo ndani kutakuwa kuna watoto wa kike ambao wako kundi kama wanaimba bendi. Humo ndani kuna watu watakuwa special kwa matangazo. Humo ndani kutakuwa special madansa. Humo ndani kutakuwa kuna watu wasanii. Yaani kama ilivyokuwa THT, kwa sababu mimi kiukweli nimekuwa inspired sana na kituo cha THT nilipotoka, na kwa sasa hivi hakipo. Nilitamani sana siku na mimi nije niwe na tawi kama la THT, na ambalo limeenda kutimia. Tayari tushasaini mikataba na kuna wasanii sio chini ya 20 wako chini ya The African Princess Label. Tunasubiria tufungue hiyo eneo kwa ajili ya watu wote kuja kuonyesha kipaji chao. Yeah.
Okay, Nandy, nafikiri hapa tuwapendelee tu waandishi wa habari kwa
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.